Warahmatullahi wabarakatuh.
Mashaallah, mashaallah. Salamu yenyewe unaona imepakwa siagi ile, inateleza tu hakuna wasiwasi. Sheikh wangu, Sheikh wa mkoa wa Mwanza, kwa heshima yako, kwa taadhima, naomba nikunyanyue tupate kuzungumza jambo mawili matatu, tukimsubiri sahibul maqami, na atakapofika tafadhali nafasi ya kukaribisha na kumnyanyua ni ya kwako. Bismillahir rahmanir rahim. Karibu. Maulana mawali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، Mheshimiwa صاحب المقام السيد جعفر صادق بن سيد Muhammad Bin Shariff Said AlBeidh, Mheshimiwa Sayyid Abdullah Shabihi bin Sayyid Muhammad Bin Shariff Said AlBeidh, Mheshimiwa shekhe wetu wa wilaya hii ya Igunga, Mheshimiwa shekhe wetu wa wilaya ya Nzega, Mheshimiwa mzee wetu, baba yetu ambaye ni kiongozi wetu Sheikh Shaabani aliyetualika hapa, waheshimiwa viongozi mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali, akiwemo ndugu yangu Sheikh Ramadhani Kaoja kutoka Singida, Sheikh Ihucha, Sheikh Muhammad Saidi mwenyekiti wa Jikusuta Taifa, Sheikh Msafiri Kitumbo na wengine hatuwezi kuwataja wote, sije ikabadilika ikawa Ahlul Badr. Lakini tambue kuwepo kwa Sheikh Muhammad Abud kutoka Voi ambaye Mwenyezi Mungu amembarikia kuwa na Sayyid karibu muda wote. Kwa ujumla, wageni waalikwa, kina baba na kina mama, walimu wa madrasa, vijana wetu wa madrasa, Waislamu na wasiokuwa Waislamu ambao mmejaliwa kuhudhuria mahala hapa, kwa ujumla wetu sote naomba niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, kwa mujibu wa ratiba, muda huu ni wa kumkaribisha sahibul maqam Said Jafar ambaye ametufikia katika mji wetu huu wa Ndembezi ambao ni baraka yetu yeye. Na kwa taarifa nilizonazo kupita kwa shekhe, kuna msiba huko, na baada ya hapa wanataka wakiondoka wakawahi kuzika. Kwa na mimi nisiwe na maneno mengi, labda nitumie fursa hii kabla Saidi hajaingia hapa. Kwanza nitoe shukurani za dhati kwa baba yangu Sheikh Shaaban na kumwombea Mungu yeye na kamati yake na wanandembezi kwa ujumla, wanaigunga kwa ujumla, wanatabora kwa ujumla, kwa kuendeleza uradi huu wa maulidi ya Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Baba na wanandembezi wanaigunga, Mungu awalipeni kila la kheri. Huu uradi mzuri unafurahisha sana, na tunawashukuru pia kwa kuwa wenyeji wanaigunga kwa kumpokea sahibul maqam Said Jafar na msafara wake katika ardhi hii, na ndugu zetu wa Nzega chini ya Sheikh Zahor, wote Mwenyezi Mungu awabarikie. Kwa kifupi, Tunaomba radhi, tumechelewa kwa sababu tumekuwa katika mizunguko toka tarehe 1 ya mwezi wa 6. Mzunguko wa mwanzo ulikuwa wa Singida, Dodoma, Manyara, Kilimanjaro, Arusha. Tuliporudi Sheikh akatupokea pale Igunga. Sheikh, Mungu akulipe kila la kheri. Lakini kuanzia tarehe 1 tulikuwa na ziara za Shinyanga, Tabora, Katavi, tukarudi Nzega. Sheikh Kai, Mungu akulipe na timu yako. Tukaenda Kahama, Shinyanga, Simiyu, Mara kule Musoma, Kagera. Juzi tumekuwa pale Geita, Kagera. Leo tukaamkia Choma na mchana huu tuko hapa. Tuliamua kuanzia Choma leo kwa sababu siku 40 zilizopita ukanda wetu Said tulimpoteza bi mkubwa mmoja anaitwa Bi Suleiman. Yeye alikuwa ni shaikha na alikuwa sayyida kwa sababu mambo alikuwa anayafanya ni makubwa sana pale Choma. Amekuwa na madrasa, amekuwa akisimamia zawia, amejenga msikiti, sio msikiti, misikiti. Kwa hiyo alipofariki hatukupata fursa ya kuhudhuria kwenda kumzika. Leo ikawa ni 40 yake, tukaona nafsi zinatusuta, ni vema tuanzie pale, tumuombee Mungu, tumzuru, alafu kisha tuje tuungane na baba yetu Sheikh Shaabani. Sisi kuja hapa ilikuwa ni wajibu, sio sunna, ilikuwa ni lazima. Kwa hiyo tunaomba radhi, kuchelewa kwetu ni huko, na sisi ni watu wa kanuni zile zile za Ustadh Muhammad Bin Shariff Said AlBeidh kwamba kuchoka ni kutaka, kuchoka ni kuiambia akili nimechoka, na moyo ukakubali nimechoka, basi hapo hapo utakuwa umechoka. Lakini ukiambia akili mimi sijachoka, naendelea kupigana tu, basi mambo yataendelea. Kwa hiyo tumefika muda huu na alhamdulillah tumefika muda mzuri, muda wa makamu, wakati mtume kasimamiwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha katika muda huu katika majlisi haya. Mwenyezi Mungu atulipe sote baraka na thawabu nyingi kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nisome hadithi moja tu wakati tunamsubiri shekhe, japokuwa nilikuwa nimesema aseme Shekhe Msafiri. Sasa yeye katuchezea hapa kimjini, kaambiwa salimia, toa salamu, akatoa salamu tu. Nitaka tusomee hata hadithi moja kwa sababu watu hapa wengi na Ndembezi hujawahi kutembelea huko, na hilo awal mara tutumia ile advantage ya Said kuwa yuko kule, dakika mbili usome japo hadithi moja ya Mtume.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila na rehema zake ambaye ametujalia kuwa katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye aliyeumba vitu vyote, wa khalaqa kulla shay'in. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala kaumba vitu vyote, na katika alivyoviumba vipo alivyovifadhilisha vikawa bora kuliko vingine. Allah subhanahu wa ta'ala kawaumba malaika wasiokuwa na idadi na hakuna anayejua idadi yake, lakini wapo waliowafanya kuwa ni bora kuliko wengine. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba ardhi, dunia hii, lakini yako maeneo ambayo ni bora kuliko maeneo mengine, kama Maka, Madina ni maeneo bora kuliko maeneo mengine. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba muda, lakini huo muda ambao kwetu tunasema mwezi ni siku zilizopo kati ya mwezi mwandamo na mwezi mwandamo. Ukiandama leo utahesabu mpaka kuandama mwezi mwingine, hiki ndio kipindi cha mwezi, iwe 28, 29 au 30. Kwa hiyo kwa mwaka mmoja kutakuwa na miandamo 12.
Kwa hiyo hizo siku 354 ndani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kukawa na miezi maalum aliyoifadhilisha. Minha arba'atun hurum. Leo tuna Dhulqa'ada, tuna Dhulhijja mbele, tuna Al-Muharram, tuna Rajab, miezi bora hii. Na katika viumbe pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuumba mamilioni. Leo nafikiri dunia ina bilioni 7 point something leo watu walioko duniani, achilia waliokwisha pita katika mgongo huu. Lakini katika hao Allah Subhanahu wa Ta'ala akateua mitume, kwamba hao mitume na manabii wao wakawa ni viumbe bora kuliko sisi wa kawaida. Na katika hao ar-rusul wal anbiya, Allah Subhanahu wa Ta'ala tunaambiwa ar-rusul 313, lakini wako ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala akawafanya 25 wakatajwa kwenye Qur'ani. Katika hao 25 wako ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala akateua kuwateremshia vitabu. Sawa? Si kama nanielewa. Maana ndo naenda mwisho, nilipewa dakika chache niseme hadithi. Sasa katika hao 25 wapo waliopewa vitabu Zaburi Daudi alayhi salam, Injili akapewa Isa, au sio? Taurati akapewa Musa, na Qur'ani akapewa Nabii Muhammad. Sasa katika ar-rusul wal anbiya tunayemkusanyikia hapa, ambao kwa sisi wengine mie ndo bismillah toka nimeumbwa ndo nakanyaga hapa, kilichonileta ni huyu nayesema ndiye mbora wa viumbe wote.
Msalie Mtume.
Leo Said Jafari alikotoka nchi nyingine kafika hapa, kilichomleta si kitu kingine bali Mtume. Naomba niarudie haya mawili ambayo ndio faida kubwa. Sheikh, nilishawahi kuyasema niyaseme. Sheikh Shabani baba yetu sijajuana naye isipokuwa kwa maulidi. Kila tunapokutana tunakutana kwenye maulidi. Na wengi wenu hapa, Sheikh Hucha shemeji yangu, mimi nimeoa Singida, lakini mara ya kwanza tunakutana na kutambuana ni maulidi. Si ugeni, sina ugeni tena Singida kwa sababu ya Mtume. Kwa hivyo maulidi, huyo Mtume anayesema ndiye kiumbe bora kuliko wote, moja katika faida yake kubwa ni kutukutanisha, kwa sababu leo tusingekutana zaidi ya maulidi. Zaidi ya maulidi. Leo tulivyokuwa hatutembeleani, hatujuliani hali. Mtu ana simu ananunua kifurushi chenye dakika 120 mpaka kinamalizika muda, katumia dakika 20 100, kakosa wa kumpigia. Sasa kama tu hiyo 1000 una dakika 100 zimekwisha bila kumpata wa kumpigia, unaweza kutoa 20,000 kwenda kumtembelea? Leo tungefika hapa kwa Sheikh Shabani nje ya maulidi? Nani mwenye roho hiyo leo? Leo Mtume anatufanya tule pamoja, tunakutana hapa tunakula pamoja, sio jambo dogo. Nje ya maulidi hatualikani, hatukaribishani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sallu ala nabi. Nirudie tena, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kazi niliyopewa sasa, zote hizi mbwembwe tulikuwa tunazipiga piga kusubiri bwana mkubwa sahibul maqam aje kuzungumza nasi, na hiyo ndio furaha yetu. Said, hapa ni nyumbani kwako Ndembezi, kwa mzee wako Sheikh Shaabani. Furaha ya wanandembezi ni kukuona umehudhuria kwenye maulidi haya. Uwalishi tulionao, tumealikwa muda mrefu, lakini tamaa yetu kubwa ni pale ambapo tunaamini katika maulidi haya wewe utahudhuria. Kuhudhuria kwako tunapata yote mawili. Tunapata ubora na utukufu wa kuhudhuria kwenye maulidi ya Mtume, lakini tunapata ubora na utukufu wa kuja kumshuhudia Ali Bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Tunapata ubora wa kumuona na kumwangalia mtu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wewe kwa kutupenda sisi Wanandembezi, haukuja peke yako, umekuja na ndugu yako Said Abdallah Shabihi ambaye mmefuatana, umeendelea kuutia uzito na kuitia uzito hadhara hii, lakini umefuatana na Sheikh Muhammad Abudi, yote hii umetia uzito hadhara hii. Said, sisi siku zote tunakuombea Mungu aendelee kukupa afya, aendelee kukupa siha, aendelee kukupa maono ulionayo ya kutuongoza. Habibi, tumekusanyika kutoka maeneo mbalimbali, na hapa niwashukuru ndugu zangu wa Singida waliokupokea. Nimeona ukipokelewa Dodoma, nimeona nafuatilia ulipopokelewa Manyoni, hadhara kubwa kubwa. Zote hizi ni kazi zako. Yako maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema yule ambaye aliyerudishwa nyuma na vitendo vyake hawezi kupelekwa mbele na nasaba yake. Tuko pamoja? Mtume anasema yule aliyerudishwa nyuma na vitendo vyake, tabia zako mbaya, mwizi, jambazi, mlevi, unakula unga, unavuta bange, unafanya maasi na wake za watu, waume za watu, vitendo vyako, akhlaq, tabia zako chafu, hauwezi kupelekwa mbele kwa nasaba kwamba wewe sasa ni mtoto wa fulani, basi tukupe heshima hiyo kwa sababu baba yako alikuwa fulani. Lakini sio wewe habibi, wewe umeonyesha maajabu toka tulipoachiwa na mzee Alimamu Rahil Ustadh Muhammad Bin Shariff Said AlBeidh. Wewe mbali ya nyendo za mzee, alikopita mzee na akakanyaga mzee, kwa nafsi yako na kwa nguvu yako umefungua maeneo zaidi ya 50.
Allah.
Umesimamia, umeyaongoza na unaendelea kuyasimamia. Ndiyo maana sisi watu wa Mwanza tukaondoka sote tukasema tuje tukutane na wewe hapa Ndembezi, walau tupate baraka yako, tupate dua yako, utuombee Mungu kwa yale tulionayo kule Mwanza. Lakini hivyo hivyo na ndugu zetu wa mahala pote, Nzega, wapi, Kigoma, kama wako watu wa Tabora, wote wamekuja kwa ajili wa kuone wewe, wapate dua yako, walau kukuona tu. Tunazo hadithi zetu zile, mmoja anasema kwamba hizo maudhuu, wengine wanasema dhaifu, lakini si ndio zetu. Kutazama uso wa mwanazuoni ni ibada. Sasa kama mwanazuoni kuutazama uso wake ni ibada, kaifa kuutazama uso wa mtu wa nyumba ya Mtume? Kwa hiyo niseme habibi, uwanja huu sasa unajiandaa kupokea hotuba yako, na sisi tunaamini wewe ni ndugu yetu. Wewe kwa daraja ile ile ya mzee wetu, wewe ni mzee wetu. Kwa daraja ile ile ya mzee wako ambaye ni mzee wetu, wewe ndio maraji yetu. Tutaendelea kubakia hapo. Akida yetu sisi tunaamini lile lililokuwa linamfurahisha maiti, linamfurahisha binadamu akiwa duniani, tunaamini hilo linamfurahisha pia akiwa kaburini. Kwa hiyo madhali al-Imamu Rahil Ustadh Muhammad Bin Shariff Said AlBeidh alikuashiria kuwa sahibul maqam baada yake. Nakumbuka ile ziara ya mwisho pale, yeye yuko hospitali, wewe unaongoza ziara. Ishara gani hiyo? Ni kwamba wewe ndio sahibul maqam. Tena siku ile ustadhi amefanya mambo ya ajabu, kaweka na ile TV, tunamuona yuko hospitali, wewe unaongoza ziarani kwa Sheikh Saidi. Ishara gani hiyo? Nani sasa baada yake? Si mnajua kwamba hata Abubakar watu walijadili wakasema lakini Mtume alipokuwa anaumwa alisemaje? Mwambieni Abubakar awaswalishe watu. Huyu kawaswalisha watu, Mtume bado yuko hai.
Kwa lile lilokuwa linamfurahisha ustadhi tutaendelea kulifanya. Na utatusamehe kwa sababu sisi ni watoto wa ustadhi pia. Lazima ujue habibi. Ustadhi amezaa kwa damu na nyama, halafu kazaa kwa kazi. Mimi ni AlBeidh. Mimi hapa. Nani anabisha? Mimi ni AlBeidh. Sio lazima nizaliwe na ustadhi yeye na mke wake. Nani anabisha? Idrisa huyu AlBeidh, Gisha AlBeidh, Haji Maulid AlBeidh, Mzee Shabani AlBeidh, Sheikh Said Muhammad Said AlBeidh. Habibi ana watoto wa kuzaa kwa damu na nyama, na ana watoto waliozaa kwa kazi. Achilia kazi, ana watoto waliozaa kwa ilmu. Sasa lazima niseme hii, na ningeshangaa msingenipa mimi kumkaribisha.
Sallu ala nabi.
Kwa fani zote. Mimi shehe wa mkoa, hamna shehe wa mkoa mwingine. Mimi mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, mteule wa mufti, maana yake jimbo langu Tanzania, hakuna mwingine hapa.
Takbir!
Lakini mimi mtoto wa AlBeidh. Sasa tunataka kuhakikishia tunakupenda habibi. Na tutaendelea kukupenda na kukuheshimu. Tutaendelea kuheshimu kizazi chote cha Alimamu Rahil. Chote tukipenda. Lakini tutaendelea kukerekwa na kuchukia yote aliyokuwa akiyachukia akiwa hai. Na hatutaki unafiki kwenye hilo. Na tukaenda kinyume tuambie. Ustadhi alikuwa anatuambia, Kabeke acha, unaacha. Tuambie usionee haya. Tumekubali wenyewe kuwa chini yako. Mimi nikiona watu wa Singida nafurahi sana siku hizi. Sheikh Hoja, Mungu akulipe kheri bwana. Na inshallah Mungu atakupa. Na wewe hiucha Mungu atakupeni. Mimi nina elimu gani shekhe? Mimi shehe wa mkoa kupitia kwa AlBeidh shekhe. Wewe fanyeni utani utani, nyinyi mnacheza cheza na Nuru. Mnacheza na Lulu. Sisi tumegaragara kwake na tunaamini imekuwa. Nakumbuka namaliza hapo. Wakati Saidi amefariki, mimi nilikuwa Kigoma. Saidi amefariki, mimi niko Kigoma. Napigiwa simu saa 7 mchana, naambiwa Saidi amefariki. Pale pale Mungu alinipa ilhamu, nikasema Saidi nataka nikuzike. Nyinyi mnacheza Said Jafar, hamumjui. Ndio maana mimi simpigiagi simu. Nawaambieni kabisa. Mimi simpigii simu mpaka kuna jambo. Sio kila mtu tu anampigia pigia kila mtu tu. Habibi jambo, lazima uogope. Si najua kuna ile aya la tarfa'u aswatakum fawqa sawti. Yuko sahaba alijizuia nyumbani Sheikh. Sasa mimi siendi. Kwa nini? Mimi nina sauti bonge kama Ihucha. Nitakuja kulichuchura mbele yake, hiyo mtihani. Sipigi wallahi. Mpaka sasa Saidi anauza Kabeke upo na mimi nipo habibi, kazi sasa naona endelea. Huyu ndo Said Muhammad AlBeidh. Kwa nakukaribisha kwa maneno haya, na ndio kawaida yangu, nimeyafanya haya mbele ya Said Muhammad AlBeidh, mbele yake. Kabla hajasimama nasimamishwa na msema kwanza. Maana kuna watu wengine wasubiri tufe ndio anze kusema hudi hudi nini huyu Masasi. Mpaka usubiri nife ndio aje aseme hudi hudi wangu. Sema nikiwa hai. Mimi nasema kazi yako ukiwa hai habibi. Hakuna mahala Said Jafar alifika akaomba dua pakaenda tupu. Huyu Said Jafar ametuombea dua pale Mwanza, msikiti umeota kama uyoga. Alikuja hapa akachimba tu msingi, umeota kama uyoga. Mswaleni Mtume. Mimi niko Kigoma naambiwa Said amefariki. Nikamwambia naomba nikuzike. Muulizeni Gicha kama alizika. Yeye katoka Mwanza karibu. Mimi niko Kigoma shekhe. Alafu maajabu. Maajabu, mimi huwa safiri na passport. Nashtuka hivi naona passport yangu kwenye koti. Nampigia mtu ananiambia kwani unataka nini? Sasa mimi nataka kumzika ustadhi, utafanyaje? Nitachukua karina yangu, karina unaweza kufika Mamburui. Nimeondoka Kigoma, mtu ananiletea gari shekhe. Nafika Mwanza alfajiri napewa tiketi ya ndege. Nafika nani Dar es Salaam naambiwa ndege nyingine ile pale. Naingia ya madada Allah, nimeingia Mamburui. Naambia sasa hivi nimekuzika.
Mwalimu Zauro anajua. Wallahi nikamzika ustadhi. Na nikaamini kwamba maka ustadhi alipokuwa hapa kila mtu akieleza mambo yake ana mambo hapa. Kila mtu ana mambo yake, anaweza akaona yeye alipendwa zaidi kuliko mwingine. Hiyo ni kawaida. Lakini sasa nataka nikuhakikishie kwamba ukanda huu wewe umeufungua. Ukanda huu umetulea. Na ratiba yako tunaiheshimu. Kawaida yako Dhulqada ungeanzia Dodoma ukateremka Nzega, Kigoma, na pale Tabora ulikuwa umeandaa maulidi. Kwamba utapotoa Kigoma kwa na maulidi, wale alwatania waliandaa maulidi, na kwa dhurufu ulizotueleza na sisi tumeridhia. Yaani habibi wewe ukisema chochote sisi tunaisikia samina wa atana. Kwa hiyo sasa umma huu baada ya mimi kuelezea haya maneno uko tayari kukusikiliza. Tunataka usimame taratibu uje uzungumze nasi. Lakini tunakuomba habibi, Tanzania tuna sensa tarehe 23 mwezi wa 8. Na hii nafasi nyinyi ndio mmeniombea dua. Hey. Kwa hiyo kazi tuliyopewa na Mheshimiwa Mufti ni kuwaomba Waislamu na Watanzania kwa ujumla ifikapo tarehe 23 mwezi wa 8 wajitokeze kwenye kuhesabiwa sensa. Kwa tutaomba tuombee dua ili zoezi nalo liende vizuri la sensa tarehe 23 mwezi wa 8. Lakini Tanzania kwa mara ya kwanza tuna rais mwanamke, Mama Samia Suluhu Hassan. Na kwa mwaka mmoja amefanya makubwa katika nchi, haijawahi kutokea. Mama Samia amefanya makubwa katika mwaka mmoja. Miaka 6 nchi imefungika. Hatutoki nje ya nchi. Hakuna kwenda UN wala wapi, yule mama akaenda. Tulikuwa na mgogoro na Kenya mzito, mahindi yamezuiliwa mpakani. Yule mama akaenda Kenya kuzungumza na watu wa Kenya. Kaongea na Rais Uhuru, mahindi yakafunguka. Rais Samia kwa mwaka mmoja wake wa utawala kaongeza mshahara asilimia 23. Rais Samia kwa mwaka mmoja kila mkoa kawapa wamachinga bilioni 10, milioni 10. Mambo chungu nzima kafanya yule mama. Sikwambii miradi. Tumepata fedha za Uviko trilioni 1.3. Rais Samia akasema sinunui barakoa, najenga kila wilaya madarasa, najenga mabweni, natengeneza miundombinu ya maji. Samia huyo mwanamke. Kwa hiyo unaona tuna kazi ambayo pia sisi wa Tanzania Habib tumuombee dua rais wetu. Kwa naamini katika maelezo yako na katika dua zako wewe ndio sahibul maqam. Tunakuomba tumuombee dua rais wetu Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini pia Habib, sisi watu wako tunafanya kazi yako. Hii kazi ya babu yako. Hii kazi tunahangaika nayo sisi, ambayo tunaitwa hudi hudi, si nani, si Sheikh Msafiri Kitumbo, si nani, tunajivuna vuna huko kazi ya kwenu, kazi ya nyumbani. Tunafanya kazi ya babu yako Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utuombee Mungu. Tuombee Mungu sisi askari wako. Mungu atupe afya, Mungu atufungulie riziki, Mungu na sisi atujalie tupate hela habibi.
Takbir! Aswaliwe Mtume Muhammad.
Au Sheikh Muhammad unasemaje? Haji. Habibi, mambo ya kwa sisi mashehe tunaomba omba tunaaibika. Yaani shehe wakati mwingine unaenda kwa tajiri anakuona kwenye kamera. Hapo anaambia fanya kazi mwambieni hayupo. Habibi, tuombee dua tupate hela. Mashehe kwanza tuwe na fedha. Shehe unakuwa na gari nzuri, shehe kanzu safi, shehe ukitoka watu wanakuona. Afu Mungu atuondolee hasadi baina yetu, chuki. Haya tunataka habibu tuombee. Kwa unyenyekevu mkubwa naomba tutulie sote, tuwe kimya, tuwe watulivu. Sisi tutaendelea kuwa wale wale kama tulivyokuwa na Said Muhammad bin Shariff Said AlBeidh, na tutaendelea kuwa na wewe habibi kwa muda wote mpaka siku ambayo Mwenyezi Mungu atazifarikisha nyoyo zetu na viwiliwili vyetu. Sallallahu ala Muhammad. Annabi sallu alayhi salawatullahi alayhi.
Annabi sallu alayhi salawatullahi alayhi.
Allah annabi sallu alayhi salawatullahi alayhi.
Annabi sallu alayhi salawatullahi alayhi.
Allah babullahi Ahmada fayatasana alayhi.
Annabi sallu alayhi salawatullahi alayhi.
Salawatu Allah thabitu bidinillah wa huwa qaimun alayhi.
Annabi sallu alayhi salawatullahi alayhi.
Sallu alayhi salawatullahi alayhi. Kwa heshima na taadhima, Habib, umma huu uko tayari kukusikiliza.
Sallu ala nabi.
Ameelekeza aanze Said Abdallah Shabihi bin Said Muhammad bin Sheikh Said AlBeidh. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tumesikia maneno mbalimbali, mauidha kwa mashekhe waliotangulia, wa Sheikh Muhammad wa Jabal Hira. Tumesikia kwa shekhe mwingine, mimi simjui jina, Shekhe Msafiri. Oh, mashallah, onekana kwa safarini saa zote. Tuko na Shekhe Msafiri tumemsikia, tumsikia kadhalika na Sheikh Hassan Kabeke kuonesha kuendelea na msimamo ule ule wa al-Imamu Rahil, na yeye tunavyojua na vile inavyojulikana ndani ya Mwanza, ukijulikana Mwanza kwa Baladul Habibi, kwa hunu ni mji wa Ustadh Muhammad manake ukipendelea ni mji wake, sababu ukifika pale Mwanza watu wote wala Mwanza huwa na yeye kutoka hajaingia huja kumpokea nje ya Mwanza masafa marefu, na safari za kule huingi wala mausiku, 7 za usiku, 8 za usiku, ukifika wala hujui wewe ni daku lile. Sasa wengine huwa ni chai ya usiku hiyo. Wakitupokea ni hini timu ambayo kwamba iliyotajwa hapa na Sheikh Hassan Kabeke. Mwenyezi Mungu awazidishe hima na awalipe kwa mahaba yao na vile namna walivyokaa na mzee wetu. Na mimi nitazungumza kidogo ili nafasi kama tunavyoambiwa ni sahibul maqam, mimi nimeinuliwa na yeye ndio nikazungumza, lakini nimeona maneno ambayo kwamba alotuzungumzia Sheikh Muhammad wa Jabal Hira ni maneno makali sana na ni maneno mazito sana, na yeye ana kipaji kikubwa katika masala kama haya ya tarbia, na hili ndio jambo leo limekosekana, watoto kupata atarbiyatul hasana, watoto kupata tarbiyatul islamia, watoto kupata tarbiyatul imania, watoto kupata tarbiyatul akhlaqia, tabia nzuri za kidini ya Kiislamu, tabia za mumin, tabia za Kiislamu, akhlaqi za mtumi, tabia za mtumi leo katika mujtama imekosekana. Na huoi mke mwenye kuoa mke ila ni kama alivyosema Sheikh Hassan, ni umekaa kwenye kijiwe, umepitwa na mzigo mzuri, basi nataka kuoa, kumbe hujui kama wale ndio wale yakum wa khadraa diman, wale majaa ni unaambiwa nini, mboga za jaani. Jaa siko huku tunaita sehemu ya taka, sio? Ni mboga za takani. Ukifika ni mboga nzuri, lakini mahali ilipomea imemea mahali pabaya, huja ikakusumbua. Ndio wakati mmoja baba mmoja alikusanya vijana wake, wasichana, waume, akaambia mimi baba yenu, na hakuna baba mtakaye kupata kama mimi. Mungu amejalia nyinyi kwa baba yenu mimi. Wengine wamepata mababa, lakini mababa zao hawakuwa kama mimi. Kwa hivyo nyinyi kupata mababa kama mimi ni bahati yenu kubwa sana. Mimi nimewatenda zema zikubwa sana, na ihsani niliyowafanyia mimi si rahisi mtu yeyote mwingine kufanya, ni mmoja mmoja sana anatokea, lakini wengi hawafanyi ihsani hili. Mimi nimewafanyia ihsani kubwa sana vijana wangu, na mtanikumbuka nikiondoka hapa duniani. Na ni kweli mtoto wako ukimlelea vizuri, hata ukiondoka duniani atakukumbuka, atakuombea Mungu, atakutolea sadaka, atakusomea khitma, atakuzuru makaburini. Kuna mwingine aliwahi kumwona bwana mmoja katika kaburi aomba Mungu kwa zuru wale maiti, akamwambia wewe wallahi unafanya mambo ya kijinga sana, Nenda kuzuru watu tofauti tofauti na maana gani? Mimi babangu mwenyewe alionizaa kutoka kufa ndo tumekwisha. Sijui kaburi yake, wala sijagusa kaburi yake. Kutoka alipokufa, alipomtupa ndani ya kaburi ndio ameisha. Leo keti kuzuru huyu, mzuru huyu. Mimi baba akaona ni fakhari kwa yeye. Kutoka baba yake kufa hajamzuru tena. Na kwamba si fakhari, ni aibu kubwa. Wewe umefiliwa na baba yako, ujenda kumkumbuka baba yako kumwombea Mungu. Ni kwa wewe si mtoto mzuri, sababu alwaladu salih ni yule anayekumbuka wazee wake wawili. Huyu bwana akasema, mimi nimewafanyia wema sana nyinyi watoto wangu. Nimewafanyia wema mlipokuwa wadogo. Niliwafanyia wema mlipokuwa watu wazima. Nimewafanyia wema hata hamjazaliwa. Wale vijana akamwambia baba, wema wako tulipokuwa wadogo tumeuona. Wema wako tulipokuwa wakubwa tumeuona. Lakini hunu wema uliotufanyia kabla hatujazaliwa hatukuona.
Sallu ala Nabi Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hebu tuelezee ulitufanyia nini, ulitufanyia vipi? Baba kwa maneno yake kumwambia yule kijana, vijana wake, ahsantum ilaykum sigharan wa ahsantum ilaykum kibaran wa ahsantum ilaykum kabla an tuladu. Mimi nimewafanyia wema mlipokuwa wadogo, kuangalia malezi mazuri, majina mazuri, sehemu za kusoma dini, madrasa nimewapeleka mkasoma, mkajua Qurani vizuri, mkajua hadithi za Mtume vizuri, mkajua sira ya Mtume vizuri, mkajua fiqh namna ya kuswali, ibada zenu namna ya kufanya mkajua vizuri. Nimewafanyia yote hayo na sikuwa kwa kusuru katika hali yenu ya kiafya, wala ya kula wala ya kuvaa, sikukusuru, sikupunguza, nimewafanyia pia. Na pia nimewatendea wema, mmekuwa watu wazima sasa, mmekuwa wakubwa, nimewazengelea wake wazuri nikawaozesha. Na nyinyi wasichana wangu mmewazengelea waume wazuri nikawaozesha. Huo ni wema. Na hili leo pia nalo laenda likikosekana, hasa kwa sehemu za mkoa huu wa Tanzania, mume yuoa yoyote na mke yuolewa na yoyote, akiwa ni muhuni, ikiwa iko sawa haiko sawa, ikiwa ni Muislamu, ikiwa si Muislamu, ndoa zafungika wala hazifungiki, kwa sababu Muislamu hawezi kumuoa asokuwa Muislamu ikawa ni ndoa. Muislamu hawezi kuolewa na asokuwa na Muislamu akawa ameolewa. Sharuti ya ndoa ni kuwa nyote mmekuwa ni Waislamu. Kwa hivyo nimewafanyia wema na nyinyi mmekuwa wakubwa, na nimewafanyia wema kabla nyinyi hamjazaliwa. Akamwambia wema baba wa kabla hujazaliwa ni upi? Akasema mimi sikujiolea mwanamke yoyote. Niliketi nikachagua, nikachagua, nikazengea, nikaulizia, nikatafuta nyumba nzuri, nyumba ya dini. Nimechelewa kuoa mimi, nazunguka na zengea mama ambaye kwamba atakayekuwafaa nyinyi. Nikapata mama aliyokuwa mwenye dini, mama ambaye kwamba ni mchaji Mungu, mama mwenye heshima, mama mwenye kwenda na Qur'ani na hadithi za Mtume, mama ambaye kwamba mwenye tabia nzuri na mwenye ibada, ndio akawa mama yenu. Huyu mama yenu sikumpata hivi, sikumuokota njiani. Huyu mama yenu sikumuokota katika sehemu za taka. Huyu mama yenu nimemtoa mahali siko rahisi. Kwa hivyo nimewatenda wema na mama yenu kabla hamjazaliwa. Kwa hivyo watoto wetu ni muhimu mkubwa sana kuangaliwa malezi ya Kiislamu. Na jambo kubwa kuhakikishwa swala. Baba na mama ni lazima wahakikishe watoto wao kuswali. Na Mtume kutoka akiwa miaka 7 unafundisha swali. Wakifika miaka 10 unawapiga kiacha kuswali. Wakifika miaka 15 basi hata wanafukuzwa nyumbani. Lakini wengine akasema njia ya leo nzuri ya kumweza kijana wako ili ashike ibada, aswali, afunge Ramadhani, unampitia njia ya kumpa zawadi. Hata kusoma mtoto wako asome vizuri, njia ya zawadi. Nikikuona unaswali vizuri, basi mimi najua ili nitakufanya nini. Nikikuona umefunga, umeweza kukamilisha mwezi au umefunga siku kadhaa, najua bashishi yako ya kufunga nitakufanya nini. Nikikuona umefaulu katika mtihani wako mzuri, umefaulu, nitakufanyia jambo fulani. Ile inashinda kumshika hata kikoto, kumshika hata simu. Kijana mwenyewe atafanya uzuri, sasa anajua hapa nikifaulu nitafanya jambo kadhaa na kadhaa na kadhaa. Kwa hivyo hawa watoto wetu ni jukumu letu tuwalelee vizuri, tuangalie mama mzuri, tuangalie jina zuri, tuangalie sehemu nzuri ya kuwapelekea. Tusiwe sisi ni maasi juu ya watoto wetu. Mtume rahimallahu walidan aana waladahu ala birrihi, Mungu amrehemu mzazi mwenye kumsaidia mtoto wake kutenda wema, Mambo mazuri ili naye apate kuwa mwema. Nikimalizia na kisa cha Sayyidina Umar ibn Khattab, alishtakiwa na baba mmoja kwa kijana wake alimpiga fimbo. Baba alikuwa mkali, kama tukasida iliyotangulia, kwa kuwa wazazi tunawakosea wazazi, watoto leo hatuna heshima na baba wala na mama. Leo tuwasikizi baba na mama. Leo sauti yetu ziko juu kuliko za wazazi wetu. Leo baba anaamrishwa na kijana, leo mama anaamrishwa na msichana. Leo mama yuko jikoni yuwapika, kijana yuko mezani anangoja mama amalize kupika amlete chakula. Sayyidina Umar akamwita yule kijana akamwambia, mbona umempiga baba yako? Mbona umekuwa mkosefu adabu kiasi? Akamwambia, muulize baba yangu vizuri sana, muulize vizuri sana baba yangu, muulize baba yangu mama yangu ni nani? Muulize baba yangu jina langu naitwa nani? Muulize baba yangu udogo wangu alimpeleka wapi mimi nilipokuwa mdogo mpaka sasa nimevuta kimo hiki. Muulize baba yangu mwanzo. Sayyidina Umar akamuuliza, akamwambia, wewe mama yake ni nani? Akamwambia ni mwanamke tu, nimeokota nje nje, hawa wanawake wasioeleweka, kisha njia nikamuoa. Akamwambia sawa. Akamwambia jina lake aitwa nani? Akamwambia kijana wangu namuita Julan. Julan ni khamfasa, yule mdudu wa kuzungusha mavi ya ng'ombe. Kijana wake amuita mdudu wa kuzungusha mavi ya ng'ombe.
Inna lillahi.
Akamuuliza udogoni mwake mpaka kimo kimekuwa kikubwa, kijana wako ulipeleka wapi? Akasema kijana wangu alipoanza kuinukia miaka 4 5, nilikuwa nampeleka nisaidie kuchunga ng'ombe. Kwa hiyo sikuwahi kumpeleka madrasa. Hukumsomesha Qur'ani, hukumsomesha? Akasema hakusoma hizo hajui. Yeye anajua habari za ng'ombe. Sasa basi ana haki ya kukupiga. Ulipomtolea sauti aliona ni ng'ombe.
Sallu ala Nabii Muhammad.
Akakukumanga maana yake anaona ni ng'ombe unamsumbua sumbua. Akamwambia aqaqtahu kabla an yauqaka awala. Wewe ndio muasi wa kwanza kabla ya mtoto kukuasi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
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 Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabina Muhammadin sayyidil khalqi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa hdi qalbi bihaqqi nabiyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Baada kukusanyika hapa Ndembezi kwa sababu ya kumtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa sababu ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na sababu ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwa sababu ya kuinua jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwa sababu ya kudhihirisha mapenzi yetu kwa Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kitu kikubwa kama mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu na mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mapenzi yote yanayofuatia hao mapenzi mawili ndiyo mapenzi, na mapenzi yote yanayokhalifu haya mapenzi mawili basi si mapenzi. Yaani mapenzi yafungamane na Mwenyezi Mungu na mapenzi yafungamane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huwezi kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu mpaka mwanzo upate mapenzi ya Mtume, na huwezi kupata mapenzi ya Mtume mpaka umfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kumpenda Mtume bila ya kumfuata, na huwezi kumfuata Mtume bila ya kumpenda. Kupenda ni kukubwa kushinda kufuata.
Kupenda, hasa kumpenda Mtume ni kukubwa kushinda kufuata. Mwangalie Sayyidatina Khadija, yote ameyafanya, amepata daraja kubwa kwa sababu ya nini? Sayyidatina Khadija amepata yote kwa sababu ya nini? Sayyidatina Khadija hakuswali. Sayyidatina Khadija ni katika watu ambao kwamba walikuwa na mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Sayyidatina Khadija hakuswali. Sayyidatina Khadija hakuswali dhuhuri, hakuswali alasiri. Sikuwa alikuwa haswali tarikatu salati, la, ilikuwa swala haijafardhiwa, lakini hakuswali, lakini hakufunga mwezi wa Ramadhani, lakini hakutoa zaka. Lakini kitu kilofaulisha Sayyidatina Khadija ni mahaba ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale sio na fikra wengine kwamba kumpenda Mtume na kufuata bora ni lipi? Tunakwambia bora yote mawili, kumpenda ni bora na kufuata ni bora, na kupenda ndio bora zaidi. Mwangalie Sayyidina Umar alimwambia Mtume, wewe nakupenda sana, lakini nafsi yangu naipenda zaidi kushinda wewe. Wewe nakupenda lakini mwenyewe anajipenda. Mtume akamwambia bado haijakamilika imani yako. Sayyidina Umar akafikiria akamwambia, Rasulullah, nakupenda kushinda kila kitu. Mtume akamwambia alana ya Umar, sasa Umar. Kwa hivyo mapenzi ndio kitu kikubwa na ndio kitu ambacho kwamba kitakacho kuwetea watu peponi ni mapenzi. Almaru ma'man haba, mtu pamoja mpendaye. Na ndio Mtume akasema man ahabbani kana mai fil janna, anipendaye mimi atakuwa pamoja na mimi peponi. Ndio Mtume alipoeleza kiyama. Mtume alieleza kiyama wakati mmoja akitoa khutba, akaeleza kiyama kwa ukali kabisa. Basi mmoja katika masahaba akamwambia mata saa, kiyama lini? Mtume akamwambia itakuwa tarehe fulani, mwaka fulani, siku fulani. Maana kuna wengine hukutolea tarehe ya kiyama, akakutolea mwaka. Mtume akamwambia madha adatta laha, umekiandalia nini? Akamwambia sikukiandalia kuswali sana wala kufunga sana. Swali, nafunga, natoa sana, lakini sikufanya sana. Sana niliyokuwa nayo sana ni mapenzi yako Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasahaba asema sikukiandaa kiyama kwa kuswali sana wala kufunga sana sana, lakini kuna kitu ambacho kama amekiandaa sana, nao ni mapenzi ya kukupenda wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alimwambiaje? Anta maman ahbabta, wewe pamoja na umpendaye. Hata yule sahaba mmoja alikuwa na imani akipenda sana kulewa, mlevi, watu wakampiga, mpiga mawe, mpiga viatu. Mwingine jamaa mwingine akaanza kumtukana, wamtukana. Mtume akamwambia msimtukaneni huyo, fa inna yuhibbu Allaha wa rasula, huyo ampenda Mungu na mtume. Je, mlevi ameambiwa asitukanwe kwa sababu ampenda Mungu na mtume. Je, sisi wenye kumsifu mtume na kumswalia mtume, nyinyi mwatukana ndio mmefuata mtume? Mtume amekataza mlevi asitukane kwa sababu ampenda Mungu na mtume. Je, sisi ama sisi tunampenda mtume, tunamswalia mtume na msifu mtume, sisi ndio hatumpendi mtume, nyinyi mnaomdharau mtume ndio mwampenda mtume? Masahaba ilikuwa kuna kitu wanachokitaka kama waambiwe wapendwa na Mungu na mtume. Hata mtume wakati mmoja mtume alisema kesho nitampa mmoja katika masahaba bendera ambaye mtu huyo atapata ushindi, lakini huyo ampenda Mungu na mtume na Mungu na mtume ampenda yeye. Kuna mtu kesho atapata bendera, mtu huyo ampenda Mungu na mtume na Mungu na mtume ampenda yeye. Basi masahaba wakana hamu wapate daraja hiyo ya kupendwa Mungu na mtume. Wajua kitu kikubwa, laisa shanu an tuhibba inma shanu an tuhabba. Jambo fahari, ajabu, furaha si kupenda. Furaha ajabu ni kupendwa. Obo, kupenda si utapenda tu. Je, huyo mpendaye yeye akupenda? Ni mwanamume ni mwanamke akupendaye wewe mpenda. Na hakuna taabu kubwa kama kumpenda sio kupenda. Taabu hiyo. Utakonda wewe. Mampenda mtu akupendi, utakuwa huna raha. Na hakuna raha kama kumpenda mwenye kukupenda. Hakuna raha na furaha ule umpendaye na yeye akupenda. Wewe umpenda mke wako, je, mke wako akupenda wewe? Suala. Ikakupenda basi swali kwambia tandika ulale. Lakini kama hakupendi basi zengea hapa kwenda. Ikiwa hupendi nyumbani, nyumba huwa ni balaa. Wanawake samani, nyinyi mna taabu mbili. Mwanamke akikupenda ni balaa na akikuchukia ni balua.
Sasa takaleta akikupenda atakusumbua kweli kweli wewe, atakuwa na wivu hata ajabu, na akikuchukia basi usiulize wewe, hakuna la kumaliza. Suala liko, je, ule ampendaye yeye akupenda? Ndio ile shara akasema fakullu yadai fi hubbi Laila fahal Laila tuqiru bidhaka. Asema kila mtu anasema mimi nampenda Leila, mimi nampenda Leila, mimi nampenda Leila, Leila ni mwanamke. Mimi swala ambalo kama nauliza, je, huyo Leila mwenyewe akubali kwa wewe wampenda? Na baada ya kukubali amekubali mapenzi yako. Maana yule mwenye kumpenda mpaka akubali mapenzi yako, kama hakubali atakusumbua. Ndio sasa ukaambiwa usioe mpaka mwanamke umpendaye, usijiolee tu wewe. Kama tuambiwa usione mwanamke katika mitandao ukampenda ukataka kumuoa. Maana jamaa siku hizi wangalia katika Facebook, katika WhatsApp, katika Instagram, sio katika status, sio huyu nampenda, huyu nampenda. Amemwona barabarani, amemwona kwenye gari, amemwona nini? Angalia kubwa la mapenzi ya kuoana, wajala bainakum mawaddatan wa rahma. Raha ya ndoa ni mawadda, si mahaba. Kuna tofauti mawadda na mahaba. Mahaba yako chini, mawadda yako juu. Ndio Mwenyezi Mungu akaitwa wadud, hakuitwa muhibu wala wadud. Maana mawadda maana ni mapenzi yaliyoko ndani ya moyo. Wajala bainakum, angalia baina, unajua maana baina, maana wewe naye, wewe wampenda naye hakupenda, ndio baina kubaina nyinyi nyote wawili tupendane, sio upende mmoja mmoja mpendi. Wa rahma, na sikitiko na ni shida. Wewe ukimpenda mwanamke, mwanamke hakupendi ni shida, naye akupenda kama umpendi kwake ni shida pia. Yote mbili ni shida. Mahaba makubwa ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Kul in kuntum tuhibbuna Allah, sema ikiwa nyinyi tuhibuna Allah, mwampenda Mwenyezi Mungu. Hapa Mwenyezi Mungu asema, ambia masahaba wamesema sisi tumpenda Mwenyezi Mungu. Ambia kul in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa mpenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, nifuatani mimi, yuhibbukumullah. Angalia mahaba yako katikati ya itibaa, huku mahaba na huku mahaba. Ikiwa nyinyi mwampenda Mungu nifuateni. Wajua Mtume kuna twaa, kuna na itibaa tofauti. Kuna twaa na itibaa, kumsikiza na kumfuata ni tofauti. Kumsikiza Mtume ni lazima, hakuna sharti jazm. Kul kuntum tutiuna wa atiu, amri tu kumtii Mtume ni, lakini ile kumpenda ni sharti. Na kupenda mpaka kufanya itibaa. Itibaa maana yake ufuate nyendo za Mtume, itibaa ufuate sunna za Mtume. Ndio uko na maswahaba namna gani wanavyofuata sunna za Mtume, sunna anazofanya Mtume. Mtume kilala walala, Mtume kila ala, akipenda. Moja, Anas bin Malik alimwona Mtume kila chakula kila leba batali, si mayungu si lugha gani, akasema toka nilipomwona Mtume anakula yale matango, basi na mimi kwa napenda kwa sababu Mtume apenda. Mtume akamwambia yule bwana, anta mahbab man ahbabta, wewe unipenda. Basi maswahaba kuna siku walofurahi kama siku hiyo kwa kwamba Mtume ambaye wewe utakuwa pamoja na mpenda, na sisi tumpenda Mtume, tutakuwa pamoja na Mtume.
Sallallahu alayhi.
Ule Anas alipokadithini akasema fa ana uhibbu Aba Bakrin wa Umara fa arju an akuna maahum, mimi napenda Bakar na Umar, basi nitaraji nitakuwa pamoja. Masahaba walikuwa wakimpenda Mtume sana. Angalia huyu Anas bin Malik, huyu alipokadithini, wajua tarehe yake. Mtume alipokwenda Madina, masahaba wale watu wa Madina, huyu mletea mbuzi, humletea chakula, humletea ng'ombe, humletea nguo. Basi mamake Anas akaenda kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, mimi nimeona sina cha kukupa, nimeona nikupe mtoto wangu zawadi zako. Yaani akachukua mtoto wake amwambia Mtume, ni zawadi zako akutumikie. Yale mahaba amemtoa mtoto, sio akafanye kazi kwake alipwe, au sio akasomeshwe, au sio yani ni milki yako, wachukue wewe, mchukue wewe mtoto huyo Anas ni wako. Haya ndio mahaba.
Tumsaleni Mtume.
Mahaba ndio Mwenyezi Mungu anataka. Ndio kwa Mwenyezi Mungu aya aliposema mambo manane, kulikana abaukum wa abnaukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasada wa masakin tardawna ahabba ilaykum min Allahi wa rasuli wa jihadi fi sabili fatarabasu hatta yati Allahu biamri wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Mwenyezi Mungu asema ikiwa mababa zenu, hapo imeingia na mamama iktifaa, ikiwa mababa, mamama, ndugu, watoto, wake, waume, family, mali mliowatuma, kusema mwalukum, asema amwalu liktaraftumuha. Kwa nini sema iktaraftumuha? Maana hakuna mali ya tamu kama uliowafanyia kazi, kushinda mali ya kupewa. Ama ujue mali ulienda mbio uliotoka jasho yana raha kushinda mali uliyopewa. Mtu akikupa milioni 1 za bure utazichezea, lakini ukaenda mbio ukafanya kazi mchana usiku ukapata milioni 1 utakuwa ukizichunga. Msipata kwa taabu hizi ndio tarafutumua hiyo. Wa tijaratu takhshawna kasada, na biashara maogopa msipate hasara. Wa masakin tardha, na majumba mmejenga mazuri. Ahabba ilaykum min Allah rasul, mwapenda zaidi kushinda kwa Mwenyezi Mungu, kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume. Wa jihadi fi sabili fatarabasu, ngojeni jambo lote litakuja. Wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Lengo la message ya leo ni mahaba. Ndio Mtume akasema adibu auladakum ala thalathi khisal, yani wafundisheni watoto wenu kupenda mambo matatu. Mtume ataka watoto tuwafundishe mapenzi matatu: hubi nabiyikum wa hubi ahli baitihi wa qiraati alquran. Sisi mababa tuwafundishe watoto mambo matatu: wampende Mtume sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Je, watoto watampenda wapi Mtume kama si kwenye maulidi? Watoto watampenda wapi Mtume kama si ya Rabbi swali ala Muhammad? Watoto watampenda wapi Mtume kama hatuwaleti maulidini? Watoto watampenda wapi Mtume kama hawachezi kwenye maulidi? Watoto watampenda wapi Mtume kama hawasomi hadithi za Mtume? Watoto watampenda wapi Mtume kama hawasomi sira ya Mtume? Wa hubi ahli baiti, watoto wafundishe kuwapenda ahlu baiti, watoto wafundishe kuwapenda masharifu. Mtoto wako mfundishe, huyu sharifu, huyu ni fulani, huyu ana kizazi cha Mtume, huyu ana nasaba Mtume, huyu muheshimu, huyu mshumu, huyu mfanye hivi. Ndio watoto wafundishwe. Wa qiraati alquran, wafundisheni watoto kusoma Qurani, yani watoto wajue namna gani ya kusoma Qurani. Mahaba yana kazi, mahaba yataka vitendo, na vitendo wataka mahaba. Na Uislamu ni dinul mahaba, ni kupenda mahaba.
Sallu ala Nabi Muhammad.
Uislamu ni dini ya mahaba. Binadamu anaishi kwa mahaba. Wewe utavaa nguo unayoipenda, utapanda gari unayoipenda, hata kama upate unapenda gari, upenda zio, hata chakula. Angalia hata tumbo lako pia lina mahaba. Kama chakula hukipendi, hukili. Ama si chakula kichukia huwezi kula, na ukikila basi utaona kitatoka, ima juu ama chini, utafahamu mwenyewe. Tumbo likikataa halikubali. Wewe kuna chakula kimeingia kimetoka, basi tumbo lako kupenda. Na mahaba, wa bilhubbi qamati samawati wal ard, na kwa mahaba imesimama mbingu na ardhi. Mbingu na ardhi simama kwa sababu mahaba, kupendana. Walhubbu walbughdhu yatawarathani, mapenzi na machukivu hurithiana. Mtu yoyote akimpenda babako atakupenda wewe, na akimchukia babako atakuchukia wewe. Usidanganye mtu amempiga vita babako, amemchukia babako atakupenda wewe. Wewe wajidanganya na yeye kudanganya basi. Mtu amempiga vita babako mpaka amekufa, alishakupenda wewe mtoto. Urongo tu. Wewe ujiona ati umepata zaidi kushinda baba, ama yule mwana mimi maana akiwa wewe utashikana naye ni kuonyesha kama babako alikuwa kabati na babako alikuwa hapendi na babako ndiye ana makosa. Huyu mzee bwana kwa huyu ana sawa, yeye amemchukia tu, lakini huyu kaka sawa. Kwa na hili ndio kana inna minal birri an yasila rajulu widda abi. Katika mapenzi ni mtu aunge wapenzi wa babake. Sisi binafsi, mimi binafsi tuwapenda watu wa Tanzania
Sallu ala nabi.
wote, tena hasa watu wa bara, watu wa pwani watasamehe. Ndio ni kila saa huja bara, wakati wa pwani, mbona uji kwetu huku? Na ndio kwetu mpwani, je fanya nini kwenu? Huja bara huku. Na wao watu wa pwani Watanzania wajua, wanasema sisi watu wa pwani hatuwashindi watu wa bara kwa mapenzi.
Allah Allah.
Wameniambia mtu wa pwani huyo, mtu wa Tanga huyo. Sasa sisi watu wa bara wana mahaba, na mahaba makubwa yetu ikiwa ni Mwanza. Mwanza twatanguliza baladul habibi, tuwapenda watu wa Mwanza kwa sababu walikuwa wakimpenda mzee wetu,
Sallallahu ala Muhammad.
na kila wale wenye mapenzi zaidi ya mzee wetu na sisi ndio tuwapenda zaidi. Samahani wengine, kila wale wenye mapenzi zaidi ya mzee Na wao watupenda zaidi na sisi tuwapenda zaidi. Lakini mahaba yatawarathani, haya mahaba yarithiane mpaka watoto wetu tuwafundishe, si tuwapenda hawa, si tuwapenda hawa, si tuwapenda hawa, si tuwapenda hawa.
Masha
Sheikh Hassan Kabeke alipokuja kumzika mzee, katika kunipa pole aniambia neno moja mpaka leo sijalisahau.
Allah.
Habibu, msitutupe, msituache, ama sio?
Naam. Sadaka.
Hilo ndio usiache. Nikamwambia inshallah hatuacha na hatuacha ila yaumil kiyama.
Amin ya Rab. Asante, asante habibi.
Na wengine watupenda sisi, twaja huku kwa mahaba, mapenzi. Hakuna kitu chochote. Hatuji kufanya kisiasa, wala hatuji kutaka ukubwa, wala kutaka cheo, wala kuheshimiwa, wala kujulikana. Kule tujulikana, kule tuheshimiwa, kule kuna cheo. Lakini twaja kwa sababu mapenzi yenu. La si mapenzi yenu hatungeli kuja. Vile nyinyi mwatupenda na sisi tuwapenda, na kila tupendane na sisi tumpenda, na tutakuwa naye mpaka peponi. Na yule tuchukiao basi atajaza mwenyewe. Sasa hatuna kumwambia tumwambie nini tutukia tufanya nini, kwa sababu mahaba ndio kubwa, na kile mapenzi yetu kama namna tuliokaa hapa duniani na akhira itakuwa hivyo hivyo, na peponi utaingia hivyo hivyo.
Allah.
Hata yule bwana mmoja alisema wakati wa kuingia peponi, mkiona watu ingia peponi, nitakwenda kumfuatia mtume mimi, na nitamwambia mtume, nitamshika nguo mtume, nitamwambia mtume, uingie peponi peke yako wewe.
Allahumma salli ala sayyidina
Akiniuliza kwa nini? Akamwambia mimi nakupenda, utaniachaje mimi? Kwa hiyo utaingia pamoja bwana.
sallallahu alayhi.
Nitashika nguo paka niingie na mtume.
Allahumma
Tumsaleni Mtume.
Hayo ndo mahaba bwana. Ndio kisa kimoja tukitoa sana, tumekitoa kila mahali. Bwana mmoja alipoambiwa wewe peponi nataka uwe na nani? Yule bwana akasema nataka niwe na Sheikh Saidi. Sheikh Saidi peponi nataka Sheikh Saidi, useme itakuwa na mtume, nataka Sheikh Saidi. Akaambia kwani nataka kunipeleka kwa mtume ni nani? Sio Sheikh Saidi. Bwana atakuja kwa mtume ni nani? Sheikh Saidi. Atakuwa Sheikh Saidi, haya nitakwenda kwa babu yako nipeleke bwana, nitakupeleka. Sallu ala Muhammad. Wassalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Mapenzi yetu yadumu. Watu wa Mwanza tuwapenda, watu wa Nzega tuwapenda, watu wa Ndembezi tuwapenda, watu wa Igunga tuwapenda, watu wa Singida tuwapenda, Watu wa Dodoma tuwapenda, sisi tuwapenda nyote, lakini wale tupenda zaidi sisi tuwapenda zaidi. Hilo ndio ukweli wa maneno. Lakini inshallah mahaba yetu yawe mpaka peponi, na yote mnatufanyia, mnatukirimu na kutupokea, basi inshallah tutakuwa peponi pamoja. Nyinyi mkija peponi tushikeni sisi, na sisi tukija peponi tushikeni sisi, lakini tuweni na mahaba ya kweli, tusiweni na mahaba ya kiurongo, tusiweni na mahaba ya kimdomoni, tuwe na mahaba ya kimoyoni. Haya ndio machache. Na aliokufa wengine wamekwenda kumzika, basi Allah Mwenyezi Mungu amrahamu, amweke pema pamoja na wema, na atatuwakilisha si inshallah tutamsomea hapa. Ikifika wakati atusaliwa atafanya salatul ghaibi, atapata na sala za mtume na sala maiti ataipata hapa inshallah. Mwenyezi Mungu abarikie Sheikh wetu Sheikh Shaban na watoto wake, juhudi kubwa anazozifanya. Mwenyezi Mungu ambarikie, amzidishie mahaba ya mtume. Hawa ndio wampenda mtume. Alipokusomea yeye na Sheikh Hamisi, tumejua kweli mtume apendwa. Wazee wakisoma milango mtume apendwa, watoto wakisoma milango mtume apendwa. Wewe mvulana usiposoma basi wewe utajaza mwenyewe. Kwa wapenda mtume na sote wapenzi mtume. Alhamdulillah, tumeona msikiti namna gani ulivyokuwa ulivyonairika. Mwenyezi Mungu ambarikie aliojenga, ampe afya, amtengezee kazi zake na biashara zake, ampe mazuri duniani na akhera. Na msikiti wetu aumirishe hisa wa maana, wasema bado kidogo kidogo inshallah utaamirika, na madrasa pia itajengwa hapa inshallah taala, na mambo yote atakuwa Mwenyezi Mungu atafungulia mlango wa riziki. Tuomba dua kwa baraka za mtume na baraka swala za mtume, ambao kwamba wasooa Mwenyezi Mungu ape kheri, wenye kutaka watoto wapate watoto wa kheri, wenye kutaka elimu wapate elimu, wenye kutaka kazi wapate kazi, wenye kutaka riziki Mwenyezi Mungu ape riziki, wenye kuwa na matatizo Mwenyezi Mungu aondolee, na tunaosumbuliwa na maradhi Mwenyezi Mungu atupe afya na uzima, atupe kheri za duniani na akhera. Na tuiombea serikali yetu na hasa rais wetu Mama Samia, tumwombea dua, Mungu azidi kumpa taufiki, Mungu amlinde yeye na wanaserikali wote, tumwombea dua wote, Mwenyezi Mungu awalinde, awahifadhi, walete maendeleo zaidi.
Ya Rab.
Tumwombea shekhe wetu, mufti wetu Sheikh Abubakar Bin Zuberi, yeye ndio mufti wetu, ndio kipenzi chetu, ndio kipenzi cha masharifu. Kwa BAKWATA ikiwa hupendi masharifu utoka katika BAKWATA. Katika sharti ya BAKWATA ni kupenda masharifu, ama sio Sheikh Hassan?
Naam. Hakika habibi.
Na tuone tu BAKWATA hapa, kina Sheikh zetu tuona Sheikh Hassan na wote tuona BAKWATA na sio kwa BAKWATA wapenda masharifu, ama sivyo? Na ndio taka nao, ukiwa pendi masharifu mpendi mtumi, ukipenda masharifu mpenda mtumi, ukipenda maswahaba mpenda mtumi, ukichukia maswahaba chukia mtume. Inshallah Mwenyezi Mungu abarikie. Na jangwa liloingia la maradhi, tumesikia maradhi ya corona sio yatakurudi tena, basi Mwenyezi Mungu asiarudishe, ayatenge ya kimbembali, na Mwenyezi Mungu adumishe amani, adumishe mahaba, mapenzi hakuna. Nasikitika imekuwa mauaji yamezidi kwetu na huko tena, mauaji ya siku hizi hata ni ajabu, watu kwa ajili majambazi na wizi wawaue watu, kwa mtu mwa mke wake, mume wake, watoto wake. Jamaa, mapenzi gani haya? Mke wako muua, mume wako muua, watoto wako na yako ama hakuna?
Yapo.
Wale wake kwetu wako, mtu mwa babake, Mwanza mtu wa babake, mtu wa wake, bali wengine wameua watoto wao.
Mwanza.
Sawa, kina mama samani, mtoto amemzaa mtoto nje ya ndoa, ameona sasa hana baba, basi ngoja mimi nimuue. Baada ya kuzini na kuua ni sawa. Wamepata watoto wametupa katika maji ya taka, wamepata watoto katika mashimo ya choo, mashimo ya nyasi, wamepata watoto wametupa mtoni. Basi wewe kwa nini hata wewe pale ulipozini ulikuwa unataka nini? Ulikuwa unataka uzae dhahabu na pesa? Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mwenyezi Mungu atupe kheri duniani na akhera, wala afu minkum.
Allahu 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 Allah.
Allahu.